Kikao chake cha mwisho ni kikao cha bunge. Sasa kazi yangu mimi, tunapowasikiliza hapa, mwenyekiti anapokwenda kwenye ODC, kama kuna jambo ambalo mheshimiwa diwani ndiye mwenyekiti wa kamati ya maendeleo, lazima mwenyekiti wa kijiji asikilizwe na mheshimiwa diwani. Mheshimiwa diwani akitoka hapa akiyabeba mambo kuja kwenye halmashauri, kama kuna jambo lazima nimsikilize. Ninapoyabeba yote ya halmashauri kuyapeleka kwenye kikao cha ushauri cha mkoa, kwa maana RCC, na yabeba tena na yapeleka kwenye kikao cha bunge. Kazi yangu mimi ni kutafuta fedha za wilaya, kwa sababu kila kijiji ni cha kwangu. Pamoja na kuteta mimi na mheshimiwa diwani, lakini inategemea na uwezo wa mheshimiwa diwani. Kwa swala la TASAF haliko kila kijiji. Mimi nimesema wilaya Magu lazima tupewe miradi ya TASAF. Hii ni kwa sababu ya jiografia yetu ya kata hii ya Lubugu. Kwa tulipoleta fedha za TASAF kwenye wilaya yetu, ni kazi ya diwani sasa kwamba kwenye kata yake apate nini. Miradi hii ya hostel haijaenda kata zote. Ninyi mmebahatisha kata ya Lubugu. Pongezeni mheshimiwa diwani kwa jambo hilo. Sasa tumepata milioni 161 na laki 2 kwa ajili ya bweni ambalo litahudumia watoto 80. Ni bweni la kisasa, bweni ambalo tulikuwa tunaona kwenye TV tu kule Ujerumani, kule Marekani, kule Uingereza. Lakini sasa hivi tumeamua kujenga majengo ya umma, yawe madarasa yafanane na Uingereza, yawe majengo kama hosteli zifanane na Marekani. Hapo ndipo tunapompongeza zaidi Mheshimiwa Samia kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Samia oye! Sasa ndugu zangu, watu wa Lubugu na watu wa Kisamba, kuna michango ya 10% ambayo mmekuja mkaketi hapa mkakubaliana kwamba mradi huu lazima nguvu ya wananchi ishiriki ili kuona umiliki wa kazi hiyo. Chimba msingi, mwaga zege, molam. Niwaombe sana tushiriki kwa haraka, tusichelewe. Kazi hizi kila mahala ambako tunakwenda, serikali ya kijiji na wananchi wanafanya. Na hili ndugu zangu, unaona nyinyi mlivyo na faida leo. Sasa hivi tumeanza kuhamasisha sekondari za vijiji. Kwa hiyo wanapohangaika Sayaka, watakavyohangaika Lubugu baadaye, watakavyohangaika Soba baadaye nao kujenga sekondari ya kijiji, nyinyi mtakuwa mnastarehe. Hao watoto 80 hawa ni watoto wenu watakaolala pale. Tukupongo jengo madirisha, lakini bado tunataka tushauriane baadaye Ikiwezekana kuifanya kuwa A level, kwa maana ya watoto. Kama tutajenga sekondari nyingi, tukawa na Sayaka, tukawa na Nsola, tukawa na Lubugu, tunaweza kuiombea baadaye kuwa kidato cha 5 na kidato cha 6, ili kupunguza mambo mengi. Hata kama mtoto wako atachagua kwenda Mbeya, lakini na wa Mbeya naye atakuja hapa, lakini wengi watachukua maeneo yetu. Tumefanya hivyo kwa Magu, kwa Lugeye, na sasa hivi tunaiombea shule ya Rutale na shule ya Kabila ili ziwe A level, lakini zinawasaidia sana watoto wetu. Rais Samia ameendelea kutupa fedha, ametupa fedha zaidi ya bilioni 4 kujenga sekondari ya wasichana pekee. Sekondari hiyo imejengwa kwenye wilaya yetu ya Magu. Sekondari ya mkoa tumeijenga pale Ihushi. Watoto wetu wa kike wanatakiwa zaidi ya watoto 1000 wasome pale, kwa maana ya kidato cha kwanza watakaofanya vizuri, kidato cha 5 na cha 6. Kwa hiyo sasa hivi wako wa kidato cha 5 na wako wa kidato cha kwanza. Kwa wanaposogea tunaanza kupeleka tena watoto wengine. Kwa ndugu zangu, ninaamini kwamba Mheshimiwa Samia anaendelea kutupa fedha. Mheshimiwa Rais ameendelea kutupa fedha za kujenga miundombinu. Ninyi wenyewe mnaona VETA yetu hapa inajengwa chuo cha ufundi ambacho kwa wilaya yetu ya Magu tuliamua kukileta hapa. Sola na Bubinza ni sawa na kijiji kimoja, sababu iko mpakani. Kwa hiyo yote hayo ni kuhakikisha kwamba tunaendeleza elimu. Hata hivyo, rais wetu hajarudi nyuma, ametupa, kama mmemsikiza vizuri hapa, mmeshameeleza, tumepata fedha za kujenga madaraja mawili, daraja la Simiyu ambalo ni hili na daraja la Sukuma. Wamekuja wa China. Alikuwa ananieleza hapa mwenyekiti kwamba hawajaripoti ofisini na kuna baadhi ya maeneo yatahitajika kuchimbwa mola ambayo kimsingi yatahitaji fidia kama ni ya wananchi. Nimemweleza mheshimiwa mwenyekiti kwamba hili nitachukua kuliwakilisha kule bungeni. Maji yenu ni machafu sana. Tulielezana kwamba uchafu ule unatokana na chanzo chetu cha sola. Mito yote hii, mto Ngudama, mto Simiyu, yote inaelekea pale. Kwa sio rahisi maji yakawa masafi. Sasa basi, niombe maji haya, tumeamua kutafuta chanzo cha maji kingine. Tumeamua kwenda kule Ihale kutafuta chanzo cha maji. Tulienda kule Busulwa tukaona ni mbali sana. Kwa tumeamua kwenda Ihale pale, tumetafuta chanzo cha maji, tumepata chanzo kizuri sana chenye mchanga ambacho wanatumia watu wa Busega. Kwa hiyo leo wanaendelea kufanya research, kufanya upembuzi yakinifu kwa maana ya kutafuta kwamba mradi huu utagharimu kiasi gani. Tutengeneze chanzo kikubwa kwamba sola inazidi kupanuka, Kisamba inazidi kupanuka, Lubugu inazidi kupanuka, lakini maji yale tunataka kuyapeleka mpaka Ndagalu. Kwa maana hiyo basi tumeomba tutengeneze chanzo kikubwa na tenki kubwa ili liweze kuwatosheleza wananchi. Na baada ya kudesign, wakimaliza kudesign yale maji, ndipo sasa serikali tutafute fedha za kujenga. Hapa Ntingi amezungumza, jengo letu hili tumelimaliza muda mrefu, limebaki kidogo tu kufungwa lenta. Tuliwasiliana na mwenyekiti Neno Hanambu, zile kozi mbili. Tuliwasiliana na mwenyekiti, tukaona lile jengo ni kubwa, tufanye kama tulivyofanya Nsola, tulimege sehemu, tupaue, tutafute fedha za kumaliza ili watu wetu waanze kutibiwa. Wakianza kutibiwa ni rahisi serikali kuleta fedha. Kwa hiyo tutaleta mbao, tutaleta misumari.
Jana Lubugu sekondari hapa 161 na 2 point kidogo. Nikushukuru sana Mheshimiwa Mbunge, mradi huo pamoja na wataalamu kuelekeza hapa, na niwashukuru sana wananchi wa Kisamba. Baada ya mradi huo mlikuja kukaa hapa na mwenyekiti mkakubaliana baadhi ya mashirikiano kidogo kwa nguvu zenu wananchi, na kweli mnaenda vizuri. Hongereni sana wananchi wa Kisamba. Mheshimiwa Mbunge, kijiji hiki ni kijiji ambacho sasa kinauelewa mpana sana katika shughuli za maendeleo. Ndio maana tunapokuwa na shida, na shida hizo nikizielekeza kwako, unazichukua moja kwa moja kuzipeleka kwa Mheshimiwa Rais, na ndio maana tukapewa hizo milioni 161 kwa ajili ya ujenzi wa bweni la watoto wa kike. Bweni hilo litabeba wanafunzi 80. Tujipongeze sana wana Kisamba. Miradi hiyo bila kuipokea, kama ni sisi tu kwamba labda tuanzishe michango kwa ajili ya kujisimamia, tusingeliweza. Ndio maana nawapongeza sana baada ya kukubali kujitolea nguvu kazi kwenda kushirikiana kwa ajili ya kusaidiana hilo bweni kulijenga, na mpaka leo hii wako sehemu ya msingi wanaenda kufunika kabisa msingi ili waendelee. Mheshimiwa Mbunge, kwa kazi nzuri unayofanya, wewe ni mfano bora kwa wabunge ambao wamepita katika jimbo hili. Wewe ni namba moja. Mungu akubariki sana Mheshimiwa Mbunge. Ndugu zangu wana Uvinza, wana Kisamba, tunayo zahanati ya Kisamba. Mheshimiwa Mbunge katika mfuko wake amesema lazima lipauliwe nusu, angalau mwanze kupata huduma za matibabu. Tumpongeze sana Mheshimiwa Mbunge. Pale najua kwamba sasa jinsi Mheshimiwa Mbunge alivyofikiria, tukishapaua sasa tayari mambo yanaanza kwenda polepole, baadaye tutalikamilisha lote. Kwa maana hiyo sasa, Mheshimiwa Mbunge, tuendelee kumwamini sana, tumuendelee kumwamini sana Mheshimiwa wetu Rais mpendwa anayeshusha milioni ya pesa. Mwaka jana tu Mheshimiwa Rais alishusha kwenye sekondari ya Lubugu pale madarasa 11, na nyie mlishiriki kwenda kuchimba msingi. Bado nawashukuruni sana wananchi wa Kisamba, hongereni sana kwa ushirikiano wenu mzuri. Tuendelee kumwombea tu rais wetu, anapopata fedha anatushushia, tuendelee na sisi kumshika mkono, kumuunga mkono, ili fedha zinapoletwa tuwe na ushirikiano wa karibu, ili tuonyeshe nia ya utekelezaji wa shughuli za maendeleo katika kata hii. Mheshimiwa Mbunge, tulikuwa na shida kidogo ya barabara, lakini kwa bahati nzuri Mheshimiwa Mbunge, nilipokuletea taarifa uliliona mapema na barabara ukatutengenezea. Tuendelee kushukuru sana Mheshimiwa Mbunge. Naona ni kama hakuna nani tena zaidi ya Mheshimiwa Kiswaga. Barabara hii saizi kama unavyoona Mheshimiwa, wewe huyu ni shahidi, umeipitia leo hii, iko vizuri. Kwa wananchi ambao wanatoka kwenda kwenye maeneo mengine wanaona shida ya barabara yalivyo, lakini sisi hapa sasa hivi hatuna njaa tena na barabara. Uongo ndugu zangu wana Kisamba? Tuendelee kumwamini Mheshimiwa Mbunge, muendelee na kuniamini mimi. Navyotembea hivi na chechemea chechemea na nawafikiria nyie wananchi wa kata hii kwamba niwafanyie nini. Ndio maana Mwenyezi Mungu aliniambia kila siku kinapotembea na wapigieni magoti. Kwa maana hiyo mtu anapopigieni magoti ni kwa neema za Mwenyezi Mungu zinashuka kweli. Hongereni sana.